Kupima. Hao ndio wana kipimo. Sijui ni kipimo ya shamba ama ni kipimo ya nini. Bwana inuliwe. Kuna mmoja nikutana naye anasema ni apostle, akasema anasikia kule kahubiri kanahubiri kule, anaenda kukapima. Bwana inuliwe, anapimaga watu. Alishafika mbinguni, sasa akarudi. Sasa yeye ni wa kupima. Sijui ni Mungu alimpea kazi ya kupima watu ama ni shetani alimpatia. Anaingia na roho shetani. Bwana inuliwe. Yaani wewe ukihubiri, yeye kazi yake ni kuangalia makosa. Hapo angesema hivyo. Hapo anapotea. Hapo angesema Yesu mwana Nazareti. Yaani yeye anaangalia makosa, aangalii jambo mzuri, maana sasa ingiwa na roho ya shetani ya kubishana na kazi ya Bwana, ya kupiga kazi ya Bwana. Bwana inuliwe. Yaani yeye hakuna kitu kizuri anasikiaga. Kila mtu ni kumtoa makosa. Unasema mkanisa, hapana, huyo si mtumishi wa Mungu. Bwana inuliwe.
Amen.
Hapana, mimi ndio najua. Bwana atukuzwe. Hawezi kuhubiriwa. Ukifika pahali huwezi kuhubiriwa, wewe unakuwa shetani mwenyewe. Haki, wacha nikwambie ukweli. Bwana inuliwe. Maana naamua sema shetani, Bwana inuliwe, alishuka na malaika wake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Inazidi kusemaje pale 10?
Inasema ya kwamba
Yes.
Kasikia pale 10. Nasema kwamba nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema sasa ya kwamba imekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Yesu Kristo wake, kwa maana ametupwa chini astakie, ya kwamba astakie wa ndugu zetu yeye, kwamba awastakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Bwana inuliwe. Shetani kazi yake ni gani? Kustaki watu. Wewe ukiiba na uje tubu, jioni yako kule mbinguni. Anasema na unajua Kamau na Njoroge na Omondi waliiba, alitukanana na kutubu. Na ndio tunaambia tutubu kila wakati. Unaona mambo fulani aliangalia mwingine kinyongo na katupa mate, inaandikwa. Tafadhali inaandikwa. Ati inaandikwa. Unapiga mwingine kiss na aoni. Unaandikwa tafadhali kwa ya madharau. Bwana tukuzwe. Inaandikwa maana ukutubu. Bwana inuliwe. Yeye kazi yake anastaki watu. Inapofika masaa na ndio sikia jua isitue kama hujatubu. Bwana inuliwe.
Amen.
Kuna mtu mwingine alisema yeye ni mtakatifu hakoseagi. Akaambiwa najua kutoka utembee unaua wadudu wangapi? Unaua wengi. Bwana inuliwe. Tunatubu kila wakati. Maana shetani kazi yake ni kutustaki. Wewe unasema yeye ni kidogo, wewe utajua si kidogo. Jioni inaandikwa. Aje tubu inaandikwa, lakini wakati unatubu kila wakati naambia Bwana nisamehe, ninaangalia mwingine kinyonga, ninaangalia mwingine, ninatamani biashara yake, ninafanya hivi, Bwana nisamehe. Shetani atakosa kitu kupeleka, maana ya kwamba yeye ndiye anayestaki ndugu na ndugu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Yeye ndiye anayetustaki. Shetani anakimbia kutustaki. Shetani kila siku. Bwana inuliwe.
Amen.
Malaika wake wakati unaamka asubuhi, malaika wa Bwana anatembea na wewe, malaika wa shetani ako na wewe, wote wanaandika ya Bwana inuliwe. Na yeye hawezi kukustaki kwa makosa yale uliyofanya, yale uliyofanya ndio anajipeleka mbele za Bwana. Bwana atukuzwe.
Amen.
Inazidi kusemaje pale 11? Nao wakashinda,
Nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo
naye wakashinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana inuliwe. Wapendwa, tutashinda nini? Bwana atukuzwe.
Amen.
Ya kwamba tutashinda, ya kwamba nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana inuliwe.
Amen.
Ya kwamba tutashinda kwa damu ya mwana kondoo. Vita zinayokuja wapendwa, hatutashinda kwa nguvu ya mwili na damu na matusi na kujionyesha. Tutashinda kupitia kwamba kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda na kwa neno. Bwana inuliwe. Ya kwamba tutashinda hivyo, ya kwamba bure.
Amen.
Tutashinda kupitia neno la Bwana. Tutashinda Kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hatutashinda kwa pesa zetu, hatutashinda kwa maarifu yetu, hatutashinda kwa mali zetu, bali tutashinda vita vyote vinapokuja, ya kwamba tutashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno na kwa ushuhuda. Bwana inuliwe, ya kwamba walishinda na wakupenda maisha yao hadi kufa.
Amen.
Wapendwa, nakuja kuambia siku ya leo, vita ni mingi, lakini hatutashinda hivyo bure. Vita ni mingi katika manyumba zetu, katika mabiashara zetu, katika nchi yetu ya Kenya, lakini hatutashinda hivyo bure.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Damu ya mwana kondoo. Wapendwa, nakuja kuambia siku ya leo, vita inaweza inuka hata kwa watoto uliowalea waanze kupigana na wewe. Sikiza, vita inaweza inuka kwa wazazi waanze piga watoto, lakini shetani anakuwa anawaingia ya kwamba ile utakemea roho katika jina la Yesu. Lakini watu wana ufunuo wanapigana na nyama. Sikiza wapendwa, lazima tupigane na maroho zile naiga mandugu zetu wanakuwa shetani na watumia, lazima tupigane nazo katika jina la Yesu. Neno la Mungu asema ya kwamba nao walishinda, ya kwamba kwa mwana kondoo na kwa neno na kwa ushuhuda. Bwana inuliwe, ya kwamba na wakupenda maisha yao hadi kufa.
Amen.
Sikiliza siku ya leo, hakuna mtu dunia hii au utakutana na vita, maana vita viko katika dunia hii, vita viko katika nyumba ya Bwana, vita viko katika biashara yako, lakini unaweza kushinda kupitia damu ya mwana kondoo na kwa neno. Daudi alishinda Goliathi, hakumshinda kwa nguvu ya mwili. Goliathi, ya kwamba Daudi hakuwa na mwili. Goliathi alikuwa mtu aliyo na nguvu zaidi, mtu aliyoshiba, mtu alikuwa na vifaa vyote vya vita, lakini Goliathi akamtisha Daudi, naye Daudi hakutishika sababu alijua ako na nani. Sikiza wapendwa, hatutatishwa na wachawi, hatutatishwa na waganga, sababu tuna Bwana. Mtu ana ya kuwa na Mungu, yeye anaonaga tu kurogwa, anaonaga tu kuisha, sababu ana Bwana. Anapoona paka anasema kwamba ni shetani chini, sababu ana Mungu. Yeye mawazo yake ni ushetani, sababu ana Bwana. Sikiza siku ya leo, lakini mtu aliye na Bwana ajali hata testimony ya shetani haitoagi. Yeye hutoa testimony ya Mungu, lakini watu wengi wao wanaonaga shetani. Sikiza wapendwa, hawaonagi Mungu sababu hawana Mungu. Kanisa haina Mungu, haionagi Mungu, inaonaga shetani. Sikiza siku ya leo ya kwamba wacha shetani afanye biashara zake na sisi tufanye vyetu. Sikiza siku ya leo, lakini hatutatukuza biashara za shetani. Sikiza siku ya leo, hata kanisa baadhi nyingine wasikia mtu amekufa, wanasema wanampeana. Sikiza siku ya leo, ati wanampeana. Sikiza siku ya leo, yaani ya kwamba hata mtu akuwe na ugonjwa, si niliwaambia watampeana. Wanamtoa sacrifice na hakuna. Sikiza siku ya leo, sisi tunaokokaga ili siku zetu zikifika za kutoka dunia hii tukaishi na Mungu. Sikiza siku ya leo, lakini watu wana Bwana wanaonaga tu shetani, wanaonaga shetani kinywa chao ya kwamba shetani anatukuzwa. Hakuna. Sisi tunamtukuza Bwana. Shetani ana nguvu na ana mamlaka katika maisha yetu. Kila siku ya leo maadui tuwatakaa chini ya nyayo zetu, hawana nguvu, hatutakuwa na wasifu kila siku. Bwana inuliwe. Tutamsifu Bwana, tutamtukuza Bwana. Hatuna biashara na shetani. Tunajua kwamba alinyang'anywa mamlaka, tunajua hata ufunguo alinyang'anywa, tukakabidhiwa, tunapewa mamlaka ya kuweza kunena na mambo yanatendeka. Sikiza siku ya leo, kupitia kwamba damu ya mwana kondoo, na kwa neno na kwa ushuhuda tutashinda vita vyote. Wokovu wako. Kuna wale wanasemaga unaokoka nini? Mimi naambiaga mtu, hakuna mtu atanipea uhai, usinitishie, nitapewa na Mungu. Sikiza siku ya leo, maana wanadamu wote wangependa ukuwe unawabeba kwa mabega. Mimi sitawabeba kwa mabega wakutumie vibaya, ati ya kwamba umkoseshe Mungu, Mungu atoke ndani yako wafurahishe, wache ikae. Sikiza siku ya leo. Kwa hivyo ninakuja kuambia siku ya leo, hakuna siku hiyo utasikia kwamba ati ukiambiwa mama fulani Upee mama fulani uhai, hakuna. Angependa umfulie manguo, muoshe mpaka miguu ndiye akupee uhai, hakuna. Sikiza siku ya leo, simama na wokovu wako, usitishwe watu wanasema nini. Wanasema wanaokoka, watu wajue unaokoka hujaokoka. Wewe fanya mambo yaliyo sawa mbele za Bwana. Ukiishi wokovu wa kuogopa wanadamu, hautampendeza Mungu. Maana waizi wangependa uibe wafurahishe, wavuta bangi wangependa uvuta bangi wafurahishe. Na kama uvuti si wewe ni mbaya, si uko na roho mbaya sababu uvute bangi. Sikiza siku ya leo, wokovu tunaokoka, wokovu ulio ndani yetu, Bwana inuliwe, ni usimame katika neno na damu ya Yesu Kristo, utashinda vita zitakazokuja katika maisha yako. Bwana atukuzwe. Vita inaweza kuja katika nyumba yako, utashinda uko na Yesu. Vita inaweza kuja katika biashara na hata vita ziko katika nchi hii, tutashinda katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nazidi kusemaje? 12 tunapenda kutamatisha.
Inasema hivi. Naye
12 kwa 12 ule mpaka mwisho.
inasema hivi. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, naye mkao humo, ole wa nchi na bahari,
nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ana wakati mchache tu. Sikiza wapendwa, shetani anashuka wapi? Ako huku. Bwana inuliwe. Shetani ako kwenye ushago na ako hapa Nairobi, na walijua alikuja Nairobi, si ati wajejua, na wanasilianaga. Bwana inuliwe. Mashetani hupigiana simu, wanasema ndugu fulani, kama vile ndugu yetu Pastor Sone kwa maneno mahali hapa, ati alipotoka kwao ushago kufika town, shetani ndiye alimlaki. Bwana inuliwe.
Amen.
Akamwambia ingia gari twende. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na unajua shetani akulaki, mambo ile unakutana ni magumu, mazito. Kwa hivyo zinapigiana simu. Zinasema huoni watoto wenyewe watoka ushago kwa wazuri. Wanasema ya kwamba huyu jamaa huko anatupiga sana. Huku jaribuni akunywe chang'aa kumi kumi. Bwana inuliwe.
Amen.
Jaribuni asirudi huko shago, maana anatupiga sana. Muweni huku akuja kwa gereza. Hujasikia mtoto anatoka shago huku anakunywa pombe mpaka anakula mchanga, hata anisahau shago, hata nikaribia kufa. Na kule alikuwa anaokoka, lakini ya kwamba mapepo za kule ziliasira za Nairobi, akakutana na watu walio na mapepo za pombe, wakamuonesha njia, mwisho akamaliza. Sikiza siku ya leo. Kwa hivyo lazima tukua na Kristo, tutashinda mapepo za ushago, tutashinda mapepo za Nairobi, tutashinda katika jina la Yesu. Pahali uliotoka ya kwamba mapepo uliozishinda hata Nairobi utazishinda katika jina la Yesu. Na ndio unaona wazazi wanaambia mtu kwa ushago, ukija Nairobi chungana. Kuna kampani mabaya ya waizi, usiungamane pamoja, ya walevi wale wa kulevya, usiungamane. Hao ni mashetani na kwa waingia wanakungojea. Sikiza siku ya leo. Ulikuwa mama mzuri uko shago, kuja Nairobi, Bwana ulisawe ni mama. Bwana inuliwe. Siku na wazee watoka shago. Wanasema wanaacha bibi na watoto shago. Tafadhali usikubali kuachwa. Kujeni Nairobi. Wacha niwaambie siku ya leo. Kujeni tu Nairobi. Kama ni kwenda shago, tuende wote pamoja. Bwana inuliwe. Lakini usikubali kupeana mzee wako kwa mapepo zilio Nairobi. Bwana ama mwewe. Bwana ni sawa na mwewe. Bwana inuliwe. Mwewe unabebaga chapati hivi, unasikia inapita nayo. Kuna watu mapepo zilio Nairobi za watu ni mwewe. Na wewe unasema anaenda kutafuta shago, atakujaga mwisho wa mwezi. Sikiza siku ya leo. Unapiga simu inawekwa nini? Inaitwa nini? Inawekwa silence zaidi yake. Bwana inuliwe. Anasema anang'ang'ana sana Nairobi na hakuna, ananyakuliwa. Tafadhali usikubali. Hata kuna mgeni nimsaidie, akamwambia wewe, tafadhali kama ni kwenda mwende pamoja, kama ni kurudi mrudi pamoja. Bwana inuliwe. Maana nasema watu wawili watakayetenganishwa ni kifo. Kwa nini wote tenganishwa biashara? Wacho shago. Bwana hakuna, usikubali tafadhali. Wacha niwaambie siku ya leo, utakubali utakuja kulia. Bwana tukuzwe.
Maana si malaika alikuoa, ni mwanadamu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, nakuja kuambia siku ya leo kazi ya shetani, maana inasemaga angalia baba fulani alikuja Nairobi, Bwana ndio pepo, shughulikieni yeye, Bwana ndio asirudi. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Wewe una shida kukimbia na ni wewe mwenyewe uliweza kufanya hivyo. Sikiza siku ya leo, maana kazi ya shetani ni kubomoa na kuharibu na kuua. Angependa hata jamii yako aitenganishe na wewe. Angependa watoto wako wasikusikie, waingie na roho ya shetani. Wakisema nini wanasema nini. Bwana inuliwe. Ukitikiza kifua wanatikiza kifua, tuonane mama. Bwana inuliwe. Mimi si mtoto. Shetani ndio anaingiaga watu wanasema hivyo. Wakati wasikia kwamba ulikuwa unaambia mzazi wako wewe si mtoto, ujue uko na shetani. Wewe ni mtoto. Hata sasa hivi mzee anaweza niambia, anipigie simu na aniambie nipikie chai tena nipikie. Mimi ni mtoto kwake. Lakini wakati nitaingia na roho ya kiburi, nimwambie mzee uone mimi ni mzee, uniongeleshe kama mzee, mimi nakuwa shetani mwenyewe. Na siwezi kuenda mbali katika jina la Yesu. Bwana inuliwe. Ya kwamba tuniambia kwamba shetani alishuka dunia hii, aje shuka mkule pilau. Aje shuka mkule pilau shetani. Alishuka kujisha chang'aa na muratina ukufe, na kujisha madawa na bangi uchanganyikiwe, ukose kujielewa. Bwana inuliwe. Ulizake leo ni siku gani? Unajua nikutaja jambo moja, nikuta bangi ananiambia, kuna chaguliwa siku gani? Na ni juzi juzi, hata kuna chaguano siku gani? Unaona ni nani ana shida, ni Raila ama ni Uhuru? Bwana inuliwe. Alivuta bangi, alikuja hata hajielewi. Mambo yaliyopita nimekuja kwake leo. Siku hiyo sijui alikuwa wapi. Bwana, hiyo ndio kazi ya shetani. Unapata kijana mdogo wa miaka 25 hata ashikanishi maneno. Anasema, unaona vile Maguka anasemaga na family fulani ni akina na nani na watoka wapi? Na ni kijana wa miaka 25. Guka anaongea hivyo akiwa na 90 na kijana miaka 25 anaongea hivyo, maana anakuliwa na shetani mpaka koo, mpaka sauti. Hiyo ndio kazi ya shetani, maana siku zake ni chache. Anajua kwamba anakimbizana na wewe uingie kuzimu. Sababu anajua kwamba maisha ya mwanadamu yanahesabiwa, anakimbizana na wewe akuweke hell, akuweke kuzimu, ana biashara na wewe. Lakini sisi tulio na Kristo tutamshinda. Lakini mtu ana Yesu hawezi kumshinda. Yesu ashindi na shetani, ashindi na mabiashara, shetani ashindi na magari, shetani ashindi na cheo ya elimu ama kosa elimu, shetani ashindwi na kuwa na maploti ama kuwa landlord, shetani ashindwi sababu na kitambi, shetani ashindwi sababu na konda, bali anashindwa kupitia damu ya Yesu ya mwana kondoo. Ndio utashinda shetani.
Yes.
Sikiza siku ya leo, hata ufanye biashara mingi aje utashinda shetani.
Amen.
Sikiza siku ya leo. Wacha wakiamua siku ya leo. Wakuamua leo siku ya leo lazima kwamba upige nduru huku. Utapiga nduru hata uko na pesa yako. Lakini uko na Yesu watajaribu na wataweza. Mwisho watasema ni mganga ama mchawi. Na unakubali kuwa mganga na mchawi, maana ni mganga wa Kristo. Lazima kuwe na waganga wa Kristo na wa shetani, na tupimane, tuingie katika ring, tuone ni wagani watashinda. Anarusha ninarusha, anarusha ninarusha, tutaona ule ataanguka katika jina la Yesu. Wacha kusema utapigana ati Mungu ati naangalia. Unaangalia nini? Ingia katika vita, jipange, maana walijipanga. Tupambane mpaka mwisho, mpaka mshindi apatikane. Bwana inuliwe. Kwa hivyo acha kusema ya kwamba wewe unaangalia nini? Sasa wanaporusha mishale, pia wewe kinga na una bunduki. Si kila mtu apewe bunduki? Si unapewa silaha naye ni neno. Kwa nini usitumie? Bwana inuliwe. Usipotumia si watatumia zao. Sikiza siku ya leo, hata nyumba yako ndio kule na uishi, kuna watu watakao kuona ukikula. Yeah, hawataki kuona ukikula, wanasikia vibaya. Chakula tu. Na labda unakula githeri ya 50. Lakini anasikia vibaya. Yaani anataka ufanye nini? Kuna mtu ukivaa kiatu anasikia vibaya, hataki uvae. Anaingia na shetani. Anataka utembee mguu tupu. Na hata utembee mguu tupu upasuke, hasikii vizuri. Anasema kwa nini uvae viatu? Sasa huyu mtu anataka aje? Bwana inuliwe. Yaani ya kwamba lazima upigane. Useme tutakula, tutalipa nyumba katika jina la Yesu. Kuna wale wanasema kwamba hata walikutembea lakini wangetaka hiyo TV yako. Kwa hiyo wangetaka ushindwe kulipa nyumba uwauzie TV.
Ukisema nauza TV unasema anakwambia atakutafutia mtu fulani ununue, na ni yeye ananunua, atatumia mwingine. Maana alikuwa anataka ushindwe, lakini hatutashindwa katika jina la Yesu. Hatutashindwa sababu hatuko bure, tuko na Kristo, tuko na mganga wa waganga aliyokata bahari ya Shamu, kati ya kwamba Wanaisraeli wakapita. Tuna ule anaweza fanya makubwa kuliko waganga wa dunia hii.
Amen.
Sikiza siku ya leo wapendwa, nakuja kuambia siku ya leo, ukiwa na Kristo hutashindwa. Kristo anashinda dhahabu na fedha, anashinda vitu vyote vilivyo dunia hii, na vile tunaombaga pia tupewe, anazishinda. Sikiza wapendwa, ile hawezi kushinda ni ya kwamba tuwe na Kristo na uzima tunaoomba, hawezi ya kwamba hiyo ndio inamshinda. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo sikiza, tunaambiwa siku ya shetani anashuka dunia hii na siku zake ni chache. Angependa ndugu uroge ndugu yako ama uwe yeye, uachie shamba. Na unasahau hata wewe pia wewe ni shamba, hata wewe si utaenda. So unasikia kwamba kuna watu wanatafuta pesa, mume ama mke anaingia na shetani. Sikiza siku ya leo, anashughulikia mzee. Sikiza siku ya leo, wacha niwaambie habari moja. Mtumishi mmoja alikuwa ananena, kutumikia Bwana kunaweza kukusaidia na kuwa na Kristo. Ikakuwa hivi, Bwana inuliwe.
Amen.
Mzee mmoja alikuwa tajiri sana, lakini alikuwa mtu ana Kristo ndani yake, na bibi yake pia alikuwa ameokoka, lakini si kabisa, ni ile tu kuokoka kidogo sababu ya ile mali. Siku moja huo bibi wakapanga deal na sister yake, vile huyu mzee wanaweza kumuondoa, wabaki na vitu na utajiri wa dunia hii. Mnajua ilikuwaje? Bwana atukuzwe.
Amen.
Walipopanga deal wakatenga fedha fulani watakaye tafuta majambazi ili waondoe mzee. Na leo mzee huyo ana Mungu na ana pesa. Unajua ilikuwaje? Wale pahali walienda kulipa ile kundi fedha, Mungu alifanya jambo. Walienda kupatia ma-CID pesa. Wakamwambia tunatoa 200,000, ule picha ndio hii, muondoe ule mzee, alafu mtakujia 200,000 nyingine. Sikiza siku ya leo, wakachukua fedha. Walipochukua fedha, sababu ule mzee ana Mungu, si sababu ana pesa tu, ana Mungu. Sikiza siku ya leo, unajua ilikuwaje? Wale masaidi walichukua fedha wakateka ule mzee, wakamwambia mzee, shukuru ule Mungu namtumikia, maana unajua huyu nani? Ni bibi yangu. Na huyu ni nani? Ni sister yake. Hii ni pesa ngapi tumepewa? 200,000. Tukuondoe, alafu tukujie zingine 200. Sasa tunataka kupiga simu tuambie tunaondoa mzee, na uanguke pale nyumbani kufa, tupige picha tuwatumie, walete hiyo pesa nyingine. Sikiza vile Mungu anafanyaga. Sikiza, walipopiga ule mzee picha alikufa, wakatumiwa, wakakuja haraka sana na gari ya ule mzee ile mpya. Bwana inuliwe, ili walete hizo zingine.
Amen.
Walipoleta waliambiwa, mama, samahani, nyinyi mnahukumiwa, mtafungwa nyinyi wawili. Mlikuwa mlipo mzee uliwe, lakini mzee ni wa Mungu, Mungu anampigania. Walifungwa maisha. Bwana atukuzwe. Mzee akabaki akimtumikia Bwana. Sikiliza siku ya leo, ninakuja kuambia kwamba unapokuwa na Mungu, mke wako ama bwana wako mnaweza barikiwa pange bila atakuondoa ili abaki akikula peke yake, lakini Mungu atakubali. Sikiza, Mungu aliconfuse wale watu wakapeleka, wakaenda kulipa masaidi badala ya wakora. Sikiza siku ya leo, unapokuwa na Bwana, sikiza siku ya leo, maana Mungu atatuinua na tujue ni nani na shetani atamuingia akuhudumie. Sikiza siku ya leo, lakini unapokuwa na Bwana watapanga mipango ya kukuondoa, hawataweza. Mungu atakuja kuondoa tu kwa wakati wake. Sikiza siku ya leo, utapangiwa njama hata na madada zako mliozaliwa pamoja, vile watakuondoa sababu ya shamba ulioachiwa eka moja wachukue, lakini Bwana atakubali. Mungu ana uwezo ya kukupigania. Hakuna jambo linatoka mbele na Mungu na nyuma. Sikiza siku ya leo, si unaona kama ile ajali ilitendeka kule, ile ya kwamba container iliua watu 50 na kitu. Kuna mama mmoja, na ndio nasikia kwamba jambo linapotokea wacheni kulaumu Mungu kila wakati. Kuna jambo linaweza tokea Mungu akitaka kukuokoa. Huo mama alikuwa kwa ile soko, mtoto wake akawa ni mgonjwa, anakuwa mgonjwa, na ile wakati Akapigiwa simu, akaambia mtoto alikuwa mgonjwa, kuja zaidi, kuja umpe dawa. Huo mama alisema kuwa ni mtoto alisumbuka aje. Saa zile kabiashara kameshika, saa zile makastoma ni wengi, anapigiwa simu nipe dawa. Si hata angegojeka jioni kama ninauzauza, lakini mama akasema kwamba wacha tu niende, sababu ninampenda, nikampea dawa. Baada ya kufika kwa nyumba, alisikia habari pale alikuwa, wale walikuwa walio na kontena wote wakaangamia, lakini Bwana akamuokoa yeye, hata akiteta tu, sababu akapea mtoto dawa akuangamia. Sikiza wapendwa, kwa hivyo jambo inaweza pangwa, lakini Mungu